Bonyeza neno subscribe tafadhali.
Tunazo leo hii zinatoka nchini Iran. Tunaambiwa kwamba Irani imegundua, imetengeneza silaha mpya. Miongoni mwa silaha ilizotengeneza Irani ni pamoja na ndege zisizokuwa na rubani, manowari za kijeshi pamoja na nyambizi. Taarifa iliyotolewa na General Kamanda Mkuu wa jeshi la Iran Abdurrahim Musavi zinasema kwamba Irani imetengeneza makombora mapya na ndege zisizokuwa na rubani. Miongoni mwa ndege zisizokuwa na rubani zilizotengenezwa na Irani ni pamoja na ndege ya kwanza inaitwa Kaman-12. Kaman-12 ni ndege isiyokuwa na rubani ya Irani. Ndege hiyo inaruka kilomita 200 kwa saa. Ndege hiyo inaruka kwa masaa 10 mfululizo bila kutua. Hiyo ndege ya Kaman-12 ina uzito wa kilogramu 450. Ndege hiyo ya Kaman-12 isiyokuwa na rubani ya Iran inabeba kombora, inarusha kombora lenye uzito wa kilogramu 100. Kilogramu 100 kombora. Halafu hiyo ndege ina uwezo wa kipekee wa kupaa angani. Hiyo ndo ndege mpya isiyokuwa na rubani ya Iran inayofahamika kama Kaman-12. Sote tunafahamu ndege zisizokuwa na rubani za Irani zinazoitwa Shahid. Sasa basi, Irani ina ndege nyingine isiyokuwa na rubani inaitwa Shahidi 129. Hii Shahidi 129, unapoambiwa Shahidi ni ndege ambayo ikirushwa kumfuata adui yenyewe inakufa naye, haina haja ya kupona. Ikikutana na lengo lake, ikifyatuka imefyatuka, na ikifyatua imefyatua. Ndege hiyo ya Shahidi 129 yenyewe hubeba mabomu erevu, yani mabomu yenye akili. Ndio maana ikianguka kwenye malengo yake na yenyewe inaenda na lengo hilo, inaripuka na kile ilichokifuata. Yani Shahidi unaweza ukailinganisha na wale watu wanaojitoa muhanga, kwa sababu anapoenda kujitoa muhanga anakuwa ameshaamua kwamba mimi naenda kufa. Ndo ndege za Shahidi za Iran. Mbali na kwamba ndege hiyo inabeba mabomu erevu, ndege hiyo inatumia teknolojia ya infrared. Ndege hiyo ya Shahidi 129 inaruka kilomita 200. Kilomita 2000, sio 200. Inaruka kilomita 2000 ndani ya siku moja. Hizo ndo ndege zisizokuwa na rubani za Iran. Shahidi ni ndege zinazoupa kizungumkuti ulimwengu. Zenyewe hazina haja ya kurudi zilipotoka. Kama zimetumwa kupiga Ukraine, zenyewe zikifika kwenye malengo zinapiga na zinaripuka hapo hapo. Hizi ni tofauti na zile ndege ambazo zikipiga malengo zinahitaji kurudi. Mfano wa ndege hizo ni ndege zinazotumiwa na Israel na Marekani, kama ndege iliyomuua Shahidi Qasim Soleimani, jenerali wa Irani aliyeuawa nchini Iraq mwaka 2020. Aliuawa na ndege za namna hiyo. Kama ndege zilizowaua majenerali washauri wa kijeshi wa Irani waliokuwa Syria hivi majuzi.
Kama ndege iliyomuua kamanda msaidizi wa Hamas aliyekuwa Lebanon, Beirut, Saleh Arouri. Hizi ndege ilitumwa na Israel. Zile ndio ndege zinazoenda zikiona lengo zinafyatua makombora na kumalizia. Ni kama ndege zilizomuua kamanda mwandamizi wa jeshi la Hezbollah kusini mwa Lebanon. Ndege hizo zisizokuwa na rubani zenyewe zikiona malengo yake zinafyatua makombora na kufyatua lengo lile. Lakini Shahidi ndio tofauti. Yenyewe inapoona lengo imetumwa kupiga jengo fulani, ikifika pale inadondokea lile jengo, wanakufa pamoja. Hizo ndio ndege za Shahidi.
Tafadhali bonyeza neno subscribe ili upate taarifa zetu moja kwa moja. Usikose makombora ya Irani.